Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Mimi naitwa Raphael Rutaiwa, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ambaye pia ni meneja wa huduma za sheria kwa mamlaka ya serikali mtandao. Lengo la kuwa na nyinyi hapa ni kuzungumzia sheria ya serikali mtandao, sheria namba 10 ya mwaka 2019, na imepewa ni sura namba 273 ya sheria za Tanzania. Kwa mfano tulipokuwa leo tulikuwa tunaulizwa kwamba je, mwananchi akifanyiwa tukio anafanyaje? Lakini upo mfumo wa e-mrejesho ambapo mwananchi anaweza kawasiliana na wizara au taasisi yote ya serikali kuipongeza kwa kazi nzuri inayofanya au kutoa kero yake, na kupitia mfumo huo akaweza akapewa taarifa akarejeshewa. Lakini pia mamlaka ina jukumu chini ya sheria hii la kujenga mifumo shirikishi na kuiendesha. Tunao mfumo kama wa barua pepe serikalini, naitwa Government Mailing System au GMS, ambapo taasisi zote za umma sasa zinatumia mfumo wa barua pepe mmoja. Hiyo ni kazi ya mamlaka na inatakiwa kusimamia, inaona inatokea. Lakini pia mamlaka inasimamia mifumo shirikishi, ikiwepo mfumo ambao wenyewe uko chini ya ofisi ya taasisi inaitwa Kumbukumbu na Nyaraka, ofisi mtandao. Zamani ambao tulikuwa tunafanya kazi serikalini kama mimi, tulikuwa watu wanabeba mafaili asubuhi. Kama ni mwanaume au ni mwanamke unaweza kukuta mgongo unakaribia kuvunjika. Asubuhi wao wanajaribu kujua mafaili yako wapi, si ndio? Na siku nyingine ungeenda ofisi fulani wanakuambia leo hakuna kinachoweza kuendelea, bosi kasafiri, si ndio? Lakini umejengwa mfumo kwa kushirikiana na taasisi inayohusika ambao unaitwa ni ofisi mtandao. Maana yake ni kwamba sasa kazi za serikali zinaweza kufanyika mara popote mtumishi wa serikali alipo, ili mradi awe kwenye ofisi ya serikali, sio mara popote. Kwenye ofisi ya serikali unaingia, unakutana na mtandao wa serikali, wanaita GovNet. Pale unafungua kompyuta, unatoa mafaili yote yaliyopo ofisini kwako, na huwezi kwenda ofisi ukaambiwa bwana leo hakuna kazi inayoendelea kwa sababu bosi hayupo. Sasa mamlaka ndio inayotoa miongozo, inatoa viwango, inasimamia, lakini pia inarudi kukagua kuona kama taasisi za umma zinatekeleza sheria kama inavyostahili. Ndio maana tumepata nafasi ya kueleza kwamba kuna sheria ya serikali mtandao inayosimamia matumizi sahihi na salama ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano katika kazi za serikali. Labda niseme hayo ndio tulitaka tuwaeleze, na kwamba kuna hiyo sheria na kanuni zake. Sheria ni sheria namba 10 ya mwaka 2019, lakini pia ina kanuni zake ambazo zimetangazwa na gazeti la serikali namba 75 la mwaka 2020. Na sheria inaelekeza kwamba tulipo sasa hivi TEHAMA inakwenda kutumika katika kila sehemu. Kwa hiyo sheria inaelekeza panapokuwa na ujenzi wa miundombinu yoyote ya serikali, kwa maana ya majengo, kwa maana ya barabara, kwa maana ya reli, viwe tayari na utayari wa kuweka mifumo ya TEHAMA, si ndio?
Umeona juzi tumeona tukio pale Uganda, nilipokuwa naangalia mimi kama nilivyowatajia pale, ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Ukiwa na CCTV kamera ni rahisi sasa kugundua. Nilikuwa naangalia kwenye TV wanatuonyesha wanavyofuatilia walioenda kutekeleza lile wametokea wapi na ni tayari, hiyo ni insight, si ndio? Sasa barabara zetu zinatakiwa ziwe tayari kwa kufunga vifaa vya namna ile. Kwa hiyo sheria inaelekeza kwamba kabla ya miundombinu ya serikali haijajengwa, kwa maana ya majengo, kabla barabara zijajengwa, kabla reli haijajengwa, lazima iwe na utayari wa kuweka miundombinu na mifumo ya TEHAMA. Na kwa kufanya hivyo, mamlaka inashirikiana na taasisi husika. Kwa mfano, tunaposema majengo tunashirikiana na wakala wa majengo TBA. Tunaposema barabara tunashirikiana na TARURA na TANROADS. Tunapoongelea reli tunashirikiana na Railway. Lakini kwa pamoja tumejenga miongozo ya kuelekeza kwamba kuanzia design ya vitu hivyo kuwepo na utayari wa kuweka mifumo ya TEHAMA. Sio kesho kutwa unasema leo tunatakiwa kutumia mifumo ya TEHAMA, naanza kujenga kubomoa kuta. Ukiangalia, nilikuwa naangalia kwa mfano Dar es Salaam pale, ukiwa unaangalia kama ile BRT, zile barabara za nani zile za magari ya mwendo kasi, si ndio? Zinajengwa kwa zege. Sasa fikiria wewe unataka kupitisha fiber pale, utatumia nguvu sana. Naangalia hapa Mtumba, wale vijana walikuwa nawaambia juzi hapa, wanaume tunavyopata kazi. Ukiona vijana wale lami imeshawekwa lakini wanachimba vile vibloko fulani, si ndio? Angalia nguvu inayotumika kwamba ili kwa nini isingeonekana mapema, si ndio? Kwa hiyo sasa ili kuondokana na mambo ya namna ile, ndio sheria inaelekeza kwamba miundombinu yote ya serikali inayojengwa lazima iwe na utayari wa kuweka vifaa vya TEHAMA. Na hiyo haiwezi kuja ghafla, lazima kuna, kama mnavyofahamu, serikali inaunda vitengo vyake mbalimbali kwa malengo tofauti. Kwa hiyo majengo huwezi kuyaona mtu wa mamlaka ya serikali mtandao kama TBA hajaona. Sasa ili yatokee tunashirikiana na TBA. Barabara huwezi kuona kwa sababu sio upande wako. Lakini ili kuwepo na mifumo ya TEHAMA tunashirikiana na TANROADS na TARURA. Reli tunashirikiana na Railway kuhakikisha kwamba hiyo yote inakuwa tayari kwa kuwa na miundo au mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo sheria ya serikali mtandao hayo majukumu yote imeainisha na kuyaweka ili taasisi za umma ziende kutumia TEHAMA kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, kuondoa adha ya wananchi kuondoka kutembea ofisi moja kwenda ofisi nyingine, lakini pia kuondoa physical contact, yale kukaribiana na watu ambao kwa sababu wakati mwingine kukikutana na kutokuwa na uadilifu ndio inasababisha vishawishi vya rushwa, si ndio? Kwa hiyo kama unaenda sehemu siku ya kwanza, sehemu ya siku ya pili foleni, sisi wa zamani tunafahamu kwa mpaka unaweka jiwe kwamba hii ni jiwe langu, naenda kununua luku. Umeme ukikatika lazima utoke mbio kwenda kuweka jiwe lako, na unaweza ukaenda ukakwambia mtandao uko chini, lakini sasa hivi unakatika, unaingia kwenye simu yako unanunua. Na mamlaka imekuwa na msimbo maalum ambao unatoa huduma za serikali mbalimbali. Ukiandika nyota 152 nyota 00 leli, nyota 152 nyota 00 leli, pale utakutana na huduma nyingi za serikali na taasisi zote zinashauriwa, zile ambazo zinaweza kutoa huduma zake kwa njia ya mtandao, kujiandikisha wakapata nafasi pale ili kutoa huduma. Nyota 152 nyota 00 leli. Pale kuna huduma nyingi za serikali na zinapatikana kwenye simu ya aina yoyote, hata iwe simu janja au hii wadada ndio wanazipaga majina, nasikia inaitwa kiswaswadu. Kwa hiyo nayo inaweza ikafanya nini? Ikatoa huduma za serikali. Hii lengo ni kwamba mamlaka inawezesha huduma zipatikane kwa mwananchi kuanzia wa juu na yule wa chini na mahala popote alipo bila kulazimika kwenda kwenye ofisi ya serikali. Kuzitaarifu taasisi za umma kwamba manunuzi ya vifaa vya TEHAMA, ujenzi wa mifumo, miradi ya TEHAMA ni vyema wakapata idhini ya mamlaka ya serikali mtandao. Sheria inaipa nguvu mamlaka ya kuzuia pale itakapoonekana kwamba mradi unaoenda kujengwa au kununuliwa hauna tija. Mamlaka kwa mujibu wa sheria hii inaweza kuzuia. Lakini pia mamlaka imeenda mbali kwa kutambua kwamba kuna uwezekano ukawepo na watumishi ambao wanatumia vifaa vya serikali sivyo takiwa kuchukuliwa hatua. Sheria inatoa adhabu. Kuna adhabu za vifungo na adhabu za faini. Na mwingine anaweza akachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma endapo amekiuka sana. Kwa hiyo inalinda rasilimali za serikali, Lakini kuelekeza matumizi sahihi na bora ya vifaa vya TEHAMA kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu, kwa urahisi, mahala popote pale walipo. Kwa hiyo lengo ndio hilo, kwamba tunaziwezesha na kuzishawishi taasisi za umma. Hatujafika mahala kuadhibu, lakini nadhani tunakoelekea, kwa sababu sheria inaelekeza kwamba ukivunja tena, kwa mfano masuala ya miradi ambayo nilikuwa naeleza kwamba miradi kununua lazima kufanyike kwa idhini, hiko ni kifungu cha namba 24. Ukienda kule nyuma kwenye adhabu ndio hicho imesema kwamba taasisi yoyote au afisa masuuli atakayekiuka matakwa ya kifungu kile, na adhabu zimeainishwa pale. Lakini mpaka sasa bado tunashauri, hatujakutana na watu ambao wamekuwa ni wagumu. Lakini pia kwa kuwa umeliuliza hilo, nikukumbushe kwamba pia kwa sababu ya usalama wa mifumo na kuilinda, maelekezo ni kwamba na sheria inaelekeza lazima mifumo yote ya serikali ihifadhiwe hapa hapa nchini kwenye miundombinu ya serikali. Tuna Government National Data Center, tuna vituo vya kuhifadhia taarifa vya serikali. Kwa hiyo tunashauriwa na sheria inaelekeza mifumo yote ihifadhiwe nchini kwa ajili ya kulinda usalama. Na kama sio kwenye hivyo vituo nilivyovitaja, basi ni sehemu zile ambazo zitaidhinishwa na mamlaka ya serikali mtandao kwa mujibu wa sheria hii. Yote ni kutaka kulinda usalama na kuona wananchi wanapata huduma kwa wepesi, kwa gharama nafuu na kwa haraka.